Makamu Askofu wa Kanisa la EAGT Jimbo la Ilala, Dakta. Nsajigwa Mwaisaka, unayemwona hapa mtazamaji wa WEMU Online TV. Mara nyingi nimekuwa nikizungumza naye kwa habari ya Israeli na leo tena nimerudi kwake kutaka kujua hiki tunachokiona kinaendelea kati ya Israeli na Lebanon.
Ya vitu vya muhimu inabidi uelewe kwanza Biblia, uelewe vizuri tangu mwanzo, maagano ya Mungu yale aliyoweka uelewe. Ndio maana katika agano la Adamu lile mwanzo kabisa, baada ya Adamu kutenda dhambi, Mungu aliahidi iko mbegu ya mwanamke itakayokuja baadaye. Maana yake watakuwepo wabaya na watakuwepo wazuri. Wale wanamwamini Yesu, ile mbegu na uzao wake, watakwenda vizuri, lakini wale ambao hawamefuata mbegu nyingine, hawajaitii hii mbegu, nao ni mbegu ya shetani. Ukisoma ile Mwanzo 3 utaona ile mbegu ya shetani nayo itafanya wadui, na hii ndio Biblia inavyoeleza. Sasa hii imeenda mpaka Nuhu, imeenda mpaka Abrahamu, imeenda Mungu sasa kachuja uzao wa Ibrahimu, akamchukua Isaka, akamchukua Yakobo. Anao ndugu waliozaliwa pamoja, lakini wale hawamo. Sasa hii kuna uchungu pale. Sasa hili kundi lingine, kwa ujuzi wa Biblia ukijua, utaona hili ni la mgongano. Kuna mgongano hapo, kuna malumbano hapo katika hizi familia mbili. Ndio hiyo inaendelea sasa mpaka sasa. Kwa vita hivi vya Hezbollah, sijui Hamas, sijui Irani, ndani yake inabidi ujue historia ya dini wanayoipigania, ujue. Sisi pia Wakristo na Wayahudi tuna Mungu Yehova, na wengine wanayo Allah, Mungu wao Allah anaitwa. Sio Allah, mimi nakwambia Allah sio Yehova, ni kitu kingine, sio Yehova.
Ala sio Jehova.
Sababu sifa za Yehova, Yehova ana mwana. Hata ukitazama Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwana wake. Unaona, Biblia yenyewe imetuambia mwana wake alimtuma. Sasa asiye na mwana atamtumaje mwana? Lakini huku wakisema haina mwana, ndio nasema sawa, kumbe huyu sio sawa sawa. Hiyo tu inatosha. Huhitaji mistari mingi sana. Hapo tu panatosha.
Kwa hiyo ile vita inayoendelea pale ni Biblia kabisa.
Ni kibiblia na ndio ile kinaitwa malumbano. Haya ni malumbano.
Maana tunaona kama vita imeenda sana sasa hivi imeingia ndani kabisa.
Yes, itaingia tu. Kwa sababu historia inabidi uijue sana ya Uislamu. Mimi nimejua sana kuliko huenda hata wewe wenyewe. Nimejua sana, ni daktari. Nimejua sana.
Sasa watu wanaponaje pale Dr. Mwaisaka, makamu askofu?
Yaani unajua, kwa sababu hii kadamnasi hatutaki tu kutangaza wala hatudharau kitu cha mtu, wala tunataka ufahamu. Ukifahamu kitu, Mungu ndio maana anasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo kitu ambacho hukijui kinaangamia, kinaangamiza. Kwa hiyo usipojua tatizo hili, sehemu utaangamia tu. Na ndio hiyo utaona. Wewe angalia nani ataangamia. Utaona huyu kakosa maarifa. Hii kibiblia tu. Hatutaki kusema wazi kwa sababu wakati mwingine inakuwa shida, kwa sababu Kristo alivyoanza mtu mmoja alikufa, lakini upande mwingine walieneza kwa kukata watu, maana lazima usilimu. Kwa hiyo kama unataka wanakuua. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanakufa ili dini iendelee. Lakini Ukristo mmoja tu alikufa, Yesu, ndio dini inaendelea. Kwa sababu hii ni public. Ingekuwa darasa tu la kufundisha ningekwambia mengi. Lakini tusiende mbali sana. Maana isije shida, kwa sababu kuna malumbano ndani yake.
Ikaleta shida.
Ila Mungu atupe amani moyoni kwa wale wanaomsikia. Tunataka kufahamu. Yes. Ndio maana wakati mwingine watu wengine mambo yanaendea kombo, watu wengine wanaendea. Sasa hii Lebanoni vita vyake, Irani ndio analaumiwa kwamba ndiye anaye Amewekeza pesa mle. Kwa sababu Uislamu ujue kuna Uislamu wa namna ya Suni na kuna Uislamu wa namna ya Shia. Kuna tofauti ndogo tu pale, lakini wanamwamini Allah mmoja. Sasa pale Irani ambaye sio Mwarabu ni Mwajemi.
Mm.
Ni Mwajemi. Tunashangaa ukiangalia kwenye Biblia wakati Wayahudi, yani zile kabila mbili, ukiacha zile 10 za kaskazini, mbili zilipotawanyika kwenda huko kwa Babeli, baadaye mpaka miaka 70 Mungu wakaona kwamba kumbe tutakao utumwani miaka 70 turudi. Lakini aliyewahudumia vizuri kabisa Wayahudi ni Koreshi ambaye ni Mwajemi, ndio Irani leo. Kwa yule ndio aliyejenga hata hekalu la pili, ni Mwirani.
Mm.
Lakini leo Mwirani wa leo amebadilika, anataka kuangamiza kitu alichokijenga, alichohusika naye kujenga.
Kwamba hajui ama
Anajua basi tu, kwa sababu anajua hii itaendeleza Ukristo, lakini sasa huku yeye anataka uendelee Uislamu.
mm.
Ndio maana ana kikosi cha jeshi kinaitwa Islamic Revolutionary Guard Corps.
Mm.
Hicho kinalinda viongozi na ile revolution ile ambayo mapinduzi ya Kiislamu. Kwa nini unaita mapinduzi?
Mhm.
Mapinduzi kwani ilikuwa kitu unaweza kupinduzi Ukristo, unaweza kusema mapinduzi ya Ukristo. Kuna nini? Vitu vingine ni kujiuliza tu wewe.
Mm.
Unakuwa na maswali. Unajua maelezo moja inaweza kuleta hata maswali 100 kwa hapa tulipo.
Mm.
Ndio maana Paulo alipokuwa anahubiri Athene, wale watu walikuwa wanasikiliza, wakaona hayo naongea ni mapya, twende Areopago katueleze. Ndio akasimulia huko, wengine wakaelewa, wengine hawakuelewa, wengine wakaona huyu ni mpuzi huyu, wengine wakaona huyu ni sawa, kwa sababu anasema iko madhabahu kwa Mungu asiyejulikana. Mimi ndio nawaambia, sababu mna akili. Kwa tunaona jinsi ambavyo mambo na dini ikaongezeka kwa kuuliza tu maswali, lakini hata wao wakijiuliza watapata jibu, maana lazima ujijibu au upate majibu yake.
Mm. Mm.
Ndio maana mimi nauliza sana kujibu.
Mhm.
Kwa yoyote chochote ninachokiona nauliza majibu.
Kwa hiyo hapa watu waendelee kuiombea Israeli na
Israeli ni ya kuombea kwa sababu Mungu ametuambia. Ndio maana ukiangalia katika Zaburi nafikiri 122 mstari wa 6 pale anasema itakieni amani Yerusalemu kwa wote unaowapenda na kuta zake.
mm. Mm. Amani. Mm.
Hapo sasa anaongelea mambo ya ulinzi. Kuta ni ulinzi.
Mhm.
Kuta ni ulinzi. Kwa na ulinzi wake uombeni, kwa sababu anajua kuna malumbano, lakini Mungu amesema lugha sahihi tu laini.
Mm.
Wakati mwingine Mungu amekupa tu lugha kama mafumbo, anasema kuta, na miji yote ilikuwa inakuwa na kuta. Yerusalemu inahitaji kuta, maana inahitaji ulinzi. Ndio maana akina wale wa akina Ezra walipokuja kwenda kujenga kanisa na mwenzake aliyekuwa kiongozi pale, wakaja kujenga kuta, ndio wakakutana na ile roho ya Sanballat.
Mm.
Sasa ile lakini walijenga kwa vita, unashika mkuki huku unaendeleza kujenga madhabahu.
Mm.
Kwa hiyo inaendelea mpaka sasa.
Kwa hiyo Israeli haogopi chochote.
Haogopi kwa sababu nini?
Mm.
Hataki tu ile kuharibu ulimwengu, na ndio anayelinda ulimwengu sasa. Kwa mambo anayofanya ndiyo yanayolinda ulimwengu wote, pamoja na hao hao wanaotaka kupiga, ndio naye ni kama ndiye anayewalinda.
Kwa nini unasema ndio anayelinda ulimwengu, Dr. Nsajigwa?
Kwa sababu ile uwezo wake na namna anavyoelekeza na namna anavyofanya na ujuzi na elimu yake, unakuta yanawasaidia wote, kama ni kilimo.
Mm.
Ndio maana pale unaposema itakieni amani Yerusalemu, ile itakieni, ukiangalia ile Biblia ya Kiingereza wanasema pray for.
Amani.
Sasa ile pray ukiangalia kwenye lugha ya asili sio ile kuomba kwa kawaida, maana ina kitu ziada mle ndani.
Mhm.
Hilo neno itakieni, ndio maana Kiswahili umeeleza vizuri, sema itakieni amani. Maana unaomba pamoja na kutaka baraka, pamoja na kutaka afya, pamoja na kutaka uchumi, pamoja na sio kuomba tu, yaani ina ziada. Jamii iwe sahihi, maana unaombea jamii iliyo sahihi. Ndio maana kuna maneno madogo tu anasema inahitaji. Tena alisema mtu mmoja tu mdogo tu, huyu Charlie Chaplin. Sisi tuliokuwa zamani tulikuwa tunaangalia sana sinema zile za Charlie Chaplin, zile factual cinema pale nje tulikuwa tunaona. Lakini alisema jambo moja, akasema kuna sahihi ambayo alikuwa anasema ukitaka kuchukua kitu fulani kwa uovu lazima utataka uwe na nguvu sana.
Kitu kwa njia ya uovu.
Ukitaka, yani unaimarisha nguvu zako ili uchukue kitu fulani kwa uovu. Lakini
Kwa mfano kama jambazi sasa hapa anatumia nguvu ambacho sio chake.
kama jambazi linatumia nguvu nyingi sana kuchukua kitu fulani ambacho sio chake. Lakini anasema huyo huyo Charlie Chaplin akasema inahitaji upendo kupata kila kitu. Kupenda tu utapata kila kitu. Sasa yuko wapi? Nani anafanya nguvu, anataka kuchukua nini? Na mwingine ana upendo, lakini huyu mwingine anasimamisha ile asichukuliwe. Sababu na wewe akitaka kuibiwa itakuwa na kidogo. Sasa hapo mwenye nguvu anajaribu kujijengea nguvu ili aweze kuchukua kitu fulani au kuharibu kitu fulani kwa uharibifu. Lakini kuchukua kitu fulani chochote kile unahitaji upendo.
Kwa hiyo hapa tuhitimishe kwa kusema tunaitakia amani Yerusalemu.
Yes, nataka amani, uwe na upendo tu kwa Yerusalemu. Dunia nzima itapata chochote vizuri tu. Lakini ukitaka kwenye nguvu, ndio hayo unataka kuchukua nini kwa ajili ya nguvu? Yeah.
Nakushukuru sana Makamu Askofu Dakta. Nsajigwa Mwaisaka.
Yeah, amina. Asante.